Katika taarifa nyingine, mtazamaji, ni kuwa serikali sasa itamrejeshea Naibu Rais Rigathi Gachagua shilingi milioni 202 zilizokuwa zimezuiliwa mwaka jana na serikali iliondoka kwa madai kuwa alizipokea kwa njia ya ufisadi. Mahakama ya Rufaa hii leo ilibatilisha maagizo ya Mahakama Kuu baada ya mamlaka ya kurejesha mali ya umma ARA kusema baada ya uchunguzi wa kina ilibaini kuwa pesa hizo hazikuwa mapato yatokanayo na ufisadi. Kulingana na ARA, waliridhishwa baada ya Gachagua kuelezea jinsi alivyopata pesa hizo. Uamuzi wa mahakama unajiri miezi mitatu tu baada ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kuitaka mahakama kufutilia mbali kesi ya ulaghai wa shilingi bilioni 7.5 dhidi ya Naibu Rais Rigathi Gachagua na wengine. Haji aliomba kuondoa mashtaka chini ya kifungu cha 87A cha kanuni za sheria ya jinai, akisema uchunguzi kuhusu swala hilo haukuwa umekamilika.